Sadakta kabisa mpenzi mtazamaji wa UdakuZone. Kulingana na habari za siku ya leo, kama jinsi unavyotazama ni kwamba how Ruto made 90 billion from investing 4 weeks, yani kwa muda wa wiki 4 ama mwezi mmoja peke yake, Rais William Ruto aliweza kutengeneza 90 billion kutoka kwa investors. Na je, alifanya hivi aje? According to the National Treasury, the government allegedly borrowed cash 90 billion in March to add to the multi-billion loans ambazo tayari nchi ya Kenya iko nazo. The report suggested that the cash 90 billion was a consolidation of cash 58 billion acquired through domestic borrowing and cash 32.77 billion acquired through external lenders. The proceeds went into covering the budget deficit in the current fiscal year and facilitating different government projects including infrastructural development. Hapa hivi ni UdakuZone TV. Kabla tuendelee, jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe. How Ruto made cash 90 billion with 4 weeks from investors courtesy of Wana Kenyans at .co.ke. However, this amount is projected to increase further in the coming months as the government seeks to extend its fund pool through the acquisition of more loans. Kenya's debt currently stands at cash 10 trillion. This according to a report covered, ama report by the Central Bank of Kenya. The reduction in the country's debt was attributed to the strengthening of the local currency. Na bila shaka hii hapa hivi inaonyesha tu umahiri wake Rais William Ruto wa jinsi ambavyo kwa mwezi mmoja pekee aliweza kukopa na kupata pesa zenyewe, japokuwa watu wa Kenya wamekuwa wakiingililia story ya kukopa sana. Inaaminika si mtu yeyote ambaye angeweza kufanya hivi, ila Ruto kuweza kukopa takribani 90 billion kwa wiki moja, inaaminika alitumia tactics ambazo watu wengi hawafahamu kuliendaje.